Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Hapo awali tuliweza kukuletea story ambayo inamuhusu mchezaji wa Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la John Raphael Bocco pamoja na mchezaji mwenzake anayefahamika kwa jina la Meddie Kagere Buffalo Striker. Ni moja kati ya story ambayo kwa sasa inagonga headlines za mitandao ya kijamii. Fahamike story hiyo ni kuhusiana na wawili wao walikuwa wakihusishwa kuwa katika ugomvi mkali, na inasemekana kwamba wawili hao hawaongei, yani hawaongei na wasemeshani. Sasa tumemshuhudia siku ya leo moja ya mateam captain wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, team captain mkuu John Raphael Bocco kwa upande wake ameweza kukanusha taarifa hizo na kusema kwamba hana tofauti yoyote ile na Meddie Kagere, kwamba wapo sawa 100%, na walichokitafsiri watu ni miemko yao ya kila siku na sio mambo ya kawaida, kwa sababu wao wapo vizuri na naamini kwamba wanaipigania timu ya soka ya Simba Sports Club ili iweze kufanya vizuri. Na tumeona kwa upande mwingine baada ya kuposti posti hiyo, tumemshuhudia Buffalo Striker Meddie Kagere ameweza kucomment na kusema sawa captain, na tumeona taarifa hizo zimeweza kuspread, yani zimeweza kuenea sana kwamba wawili hao hawapo katika mahusiano mazuri. Sasa unavyoambiwa baada ya mchezaji John Raphael Bocco kuposti maneno hayo, sasa watu walikuwa wanasubiria kuona ni nini ambacho Meddie Kagere atakuja nacho, ni nini majibu ya Meddie Kagere kwa upande wake, kwa sababu haiwezekani mwenzake aposti na yeye asiposti. Unamwambiwa kupitia ukurasa wa Instagram tena wa Meddie Kagere, na yeye ameweza kuposti na kuandika ujumbe unaosema hivi: I would like to be honest on this issue of me and the captain John Raphael Bocco. Yani akimaanisha kwamba yani anataka kuongea ukweli kabisa, yani kutoka moyoni kuhusiana yeye na Captain John Raphael Bocco. With due respect, I have never had argument or any problem. Akisema kwamba kwa heshima zote hajawahi kuwa na mikwaruzo ama matatizo na mchezaji mwenzake captain ambaye ni John Raphael Bocco or any other player Simba Sports Club, akimaanisha kwamba yani hata mchezaji mwingine yule wa Simba Sports Club hajawahi kugombana naye. Akasema myself I would prefer using fighting our enemies than each other. Akasema kwa upande wake anapenda kupigana na maadui zake na sio kupigana ndani ya klabu, yani anapenda sana mfano wakiwa uwanjani yeye atapigana na maadui zake na sio wachezaji wenzake. Akamalizia na kusema I really appreciate your concern and I hope you understand, thank you. Akimaanisha kwamba ameweza kukubali na kuelewa na kutumaini kila mtu ameelewa kuhusiana na issue hii. Akaandika thank you, akaandika na kile kiemoji cha kushukuru. Baada ya hapo tumemshuhudia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji naye pia ameweza kucomment kuhusiana na issue hii hapa kwenye post hiyo hiyo, ameweza kucomment vimoji vya moto, akaandika love na kaeka kiemoji cha Simba Sports Club. Baada ya hapo akaandika thing Medic. Baada ya hapo Meddie Kagere naye pia akaja akakomenti katika comment hiyo na kuandika thank you. Na baada ya hapo tena tukamshuhudia moja ya masio wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Barbara Gonzalez naye akaja akaweka kimoja cha kushukuru. Kwa hiyo wawili hawa hawana ugomvi kabisa. Tumeona kwa upande wao wote wawili wameweza kuposti na kusema kwamba wako vizuri. Kwa hiyo watu waache zile propaganda za hapa na pale za kuzushia kwamba wapo katika ugomvi mkubwa, kwa sababu wao wote ni wapambanaji na wamepambania timu ya soka ya Simba Sports Club ili iweze kufanya vizuri katika mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ukiangalia kwa sasa kwa upande wa wachezaji hao wote wanapewa nafasi, lakini ugomvi huu uliibuka bado baada ya watu kusema kwamba huenda mwalimu anampenda sana John Raphael Bocco kuliko Meddie Kagere, na Meddie Kagere ndiye anayefanya vizuri kuliko John Raphael Bocco. Ndio story ambazo zilikuwa zikitrendi na maswali mengi yakizuka, lakini kwa sasa tumeshuhudia hao wote wameweza kukanusha kwamba hawapo kwenye ugomvi. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako kutokana na issue ya watu kuwazushia wachezaji wao kuwa katika ugomvi, ni kitu gani hasa wanataka kukifanya ama ni kuharibu Simba? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.